بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tuendelea na darsa القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله. Katika darsa ya jana tulianza kusoma utangulizi alioandika الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله تعالى, na leo biidhnillah تعالى moja kwa moja tutaingia katika manzuma inayofahamika kama al-Qasidatu al-Haiyya. Qala an-Nadhim rahimahullah: وما لي وللدنيا وليست ببغيتي ولا منتهى قصدي ولست أنا لها ولست بميال إليها ولا إلى رئاستها نتنا وقبحا لحالها. قوله رحمه الله: وما لي وللدنيا وليست ببغيتي. صدر الناظم رحمه الله تعالى هذه القصيدة بهذا البيت مبينا أن الدنيا لم تأسر قلبه. Shairi rahimahullah ta'ala ameanza na huu ubeti akiwa abainisha na kuweka wazi kuwa dunia haijamtawala moyo wake, ikaufanya moyo wake kuwa ni mfungwa. Walam tastahwidh ala nafsihi, wala dunia haikumtawala nafsi yake, kama huwa halu kathirin minan nas, kama ilivyo hali ya wengi katika watu. Wala yaqulu hadhihi alkalima illa man fatina lihali ad-dunya wama fiha min fitnatin jarifa wa zukhrufin zailin wa mata'in fanin. Na hakuna anayesema maneno kama haya isipokuwa yule aliyefahamu na kung'amua na kuelewa kuwa hii dunia hali yake iko namna gani na zile fitna zinazofagia watu zilizomo ndani yake na mapambo ambayo hayatadumu, starehe ambazo huisha. وهي كلمة ثبتت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث ابن عباس رضي الله عنهما. هي كلمة imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Umar dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala hasirin qad athara fi janbihi au fi janbihi. Siku moja Umar radhiyallahu anhu aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala juu ya mkeka. Na katika hili tukio Umar alitizama ndani ya kile chumba ikiwa kuna chochote katika dunia cha kumvutia, akaona hakuna chochote isipokuwa ni ule mkeka aliolalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitu kidogo. Fabaka radhiyallahu anhu arda. Umar akalia, akatokwa na machozi. Faqala ya nabiy Allah law ittakhadhta firashan awthara ay alyana min hadha, lau kama utachukua tandiko laini kuliko hili ambalo wewe walalia, kiasi cha kuwa la athiri katika mbavu zako. Na katika hii hadithi alimtajia na Kisra na Kaisar walala katika matandiko mazuri na wako katika neema, na wewe ni mtume wa Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam mali walidunya, na nini mimi na hii dunia, wapi na wapi? Ma mathali wa mathalu dunya illa karakibin sara fi yawmin saifin fastadhalla tahta shajaratin sa'atan min nahar thumma raha wa tarakaha. Kisha akataja mfano wa ajabu, sema mfano wangu mimi na hii dunia ni kama mfano wa msafiri aliyesafiri katika siku ya joto, joto kali, akaona njiani mti una kivuli kizuri, akashuka chini ya kile kivuli kujipumzisha kwa muda. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka na kukiwacha kile kivuli pale pale. Kama vile msafiri haondoki na kile kivuli akatembea nacho, na lau kama angelikuwa iwaweza angefanya hivyo. Msafiri angelikuwa iwaweza angechukua kivuli cha mti akatembea nacho, lakini kama vile iwakiwacha pale pale kile kivuli, mfano wake hii dunia, hata ukapata starehe za kiasi gani, ni kuwa mwisho utaziwacha nyuma. Wa hadhihi halu al-abdi fi dunya, hii ndiyo hali ya mja katika hii dunia. Wa halu iqamatihi wa tamattu'ihi bimaladhatiha, na hii ndiyo hali ya kile kipindi atakachokaa katika hii dunia na kustarehe kwa ladha zilizoko katika hii dunia. Fahuwa kamathali rajulin istadhalla bidhilli shajaratin thumma madha wansarafa wa tarakaha, mfano wake ni kama mtu aliyeingia chini ya kivuli cha mti kisha akaondoka na kuendelea na safari yake na kukiwacha pale. Falimadha tastawli ala qalbi almar'i, kwa nini basi iwe dunia itatawala moyo wa mwanadamu? Walimadha tastahwidhu ala ihtimami, kwa nini dunia iwe itatawala ihtimam yote ya mwanadamu? Walimadha takunu mablagha ilmihi wa ghayata maqsudihi wa hadha mathaluha, kwa nini iwe upeo wa ilmu ya mwanadamu ni dunia na malengo yake makubwa ni dunia, wakati mfano ni kama huu aliyopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu walaysat bibughyati, ay laysat bimatlabi wa maqsudi wa himmati. Hii dunia sio jambo ninalolitaka na kulipapia, wala sio makusudio yangu wala hamu yangu. Wa innama alhimmatu warraghbatu munsarifatun lilakhirah fahiya albughyatu warraghbatu bal hiya ghayatu almuna. Mshairi hapa aeleza kuwa malengo yake na hamu yake kubwa na raghba yake ameielekeza akhira. Kwa hivyo hilo ndiyo analolitaka na ndiyo raghba yake na ndiyo upeo wa matamanio yake akhira.
Qawlu wala muntaha qasdi, ay annaha lam tastawli ala maqsadihi wa ghayatihi, wa innama alghayatu nailu ridwanillahi azza wa jal والفوز بالدرجات العلى في الآخرة. ولا منتهى قصدي بمعنى wala hii dunia haikutawala malengo yangu, kwa sababu malengo ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia daraja za juu kesho akhira. Yamdhuru nini mwanadamu lau kama ataishi katika hii dunia na subra ya kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya shida zote kesho akhira ajishindie kwa starehe ambazo hazitaisha milele. Lakini mara nyingi mwanadamu ajisahau na hii dunia, kwa sababu ni kitu anachokiona na akhira iko mbali, haioni. Mara nyingi mwanadamu utampata ni mwenye kusahau katika hii dunia. Qawluhu walastu bimayalin ilayha, ay laysa indi mailun wa inshirahu sadrin wa raghbatun fi dunya wa zinatiha wa zukhrufiha wa riasatiha, kullu dhalika laysa li fihi hamma wala raghba. Walastu bimayalin ilayha, yani moyo wangu haumili katika dunia na kifua changu hakifunguki katika kuipenda hii dunia na kuwa na raghba na dunia na pambo la dunia na kutaka ukubwa katika hii dunia. Yote haya hayako katika raghba yangu. Faarshada rahimahullah fi hadhain albaytain ila ma yanbaghi an yakuna alayhi halu almuslim an-nasih li nafsihi ma'a hadhihi ad-dunya. Katika beti hizi mbili mshairi amwelekeza Muislamu kwa kile ambacho champasa iwe hali yake na hii dunia, aichukulie vipi hii dunia. Wa alla yaghtarra bimata'iha zail, asighurike na starehe za kidunia ambazo ni zenye kuondoka. Wa zukhrufiha alfani, pambo lake ambalo halidumu. Wa bahjatiha almunqadhiya, pumbazo la dunia mahma au vile litakavyokuwa lina mwisho wake. Fa inna kulla farhatin wa afiyatin wa kulla ghinan wa mata'in fi dunya sayantahi wala bud, kila furaha katika hii dunia, uwezo, starehe katika hii dunia ni lazima itafikia siku itaisha. Kisha Sheikh Abdurrazzaq hafidhahullah wa jazahullah khairan akaeleza jambo muhimu sana hapa. Wala yufhamu mimma taqaddama anna al-insana yatruku tahsila ma yuqimu dunyahu wa rizqahu wa maskanahu wa malbasahu, wala isifahamike wala haifahamiki hapa katika haya tuliyotangulia kuyataja kuwa mtu awache dunia, bimaana asitafute riziki yake, asijali sehemu anaoishi au vazi analolivaa, wayabqa alatan ala al-akharin, bakia yeye daima ni mwenye kuhitaji na kuomba kwa watu. Bal la yadhurru almuslim an ya'mala wa yakdaha wa yuhassila almal, haimdhuru muislam kufanya bidii katika kazi yake na kupata mali, haimdhuru. Walau asbaha almalu indahu kathiran, hata ikiwa mali yake itakuwa ni nyingi, hii haimdhuru. Lakin alladhi yadhurruhu an takuna ad-dunya hammahu wa bughyatahu wa maqsadahu wa mablagha ilmihi, kinachodhuru ni kule kuifanya dunia ndiyo hamu yake, fikra yake iko kwenye dunia peke yake na ndiyo malengo yake Na ndio upeo wa fahamu yake, hana kingine anachokijua yeye ni dunia tu. Wako baadhi ya watu hii dunia imewatawala kiasi kikubwa sana, kiasi cha kuwa mpaka watu wanaofanya ibada iwawaona ni kama watu wajinga sana. Kama wewe pia wenda msikitini bwana, fanya nini kule? Yani waona ni jambo. Wallahi wako watu namna hiyo. Wako ambao wakiambiwa kuhusu ibada wazungumza maneno ya kibri na madharau. Yani mtu ajiona pale alipofika ashafika yeye, hakuna tena kwingine. Ibn al-Wardi rahmatullahi alayhi katika lamia yake akauliza, aina Namrudu wa Qan'anu wa man malaka ad-dunya wa walla wa azal, wako wapi kina Namrud na wale ambao waliimiliki hii dunia, wa walla wa azal, anayemtaka mfanya kiongozi, anayemtaka yuamtoa katika uongozi, wote hao. Aina Firaun, Firaun ambaye alikuwa na nguvu wakati wake ya ajabu, mpaka kibri kumfikishia kusema ana rabbukumul a'la, na namna watu wake walivyokuwa wakimuogopa. Wako wapi Ad ambao walikuwa na nguvu na kujipiga kifua wakisema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Allah subhanahu wa ta'ala mia awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Na wengi walipita. Ikiwa ni mali ambayo yamghuri mtu na kujisahau katika hii dunia, kulikuwa na mtu aitwa Qarun, na Allah subhanahu wa ta'ala akamweleza katika kitabu chake. Pengine labda tukizungumzia ili mtu apate taswira ya ule utajiri aliyokuwa nao Qarun, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kile anachokimiliki, funguo, ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa, funguo za hazina zake ilikuwa vijana kikundi zikiwekwa pamoja, wakizinyanyua wapata tabu. Bimaana kila funguo ina chumba cha hazina, imma dhahab, imma fidda, imma mali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Akitoka katika mali yake, tizama watu wa dunia wasema nini? Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, bahati kubwa sana huyo, na mali kisawa sawa. Qala alladhina utul ilma waylakum waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan. Na wengi katika watu leo fikra zao ni kuwa mtu akifunguliwa katika dunia basi huyu ambarikiwa, Allah ampenda. La, si hivyo, bali ad-dunya ahqar inda Allah subhanahu wa ta'ala min janah al-ba'udha. Hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata haifiki kiasi cha ubawa wa mbu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taibu, uonaje mtu akikupa sahani nzima ya mbawa za mbu, utakula nzima kombe kula? Ikiwa ile haina maana, basi ubawa mmoja wa mbu si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa wako katika waja wake Allah aliwafungulia wakaifahamu hii dunia, wakaichukulia kuwa ni njia ya kuelekea akhira. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa ni katika matajiri wakubwa wa masahaba, lakini je, dunia ilimghuri? Na je, aliitupa mali yake? La, aliendelea na biashara zake. Allah akamfungulia katika dunia na akaitumia ni kipando chake cha kuelekea wapi? Akhira. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardhah, mfano mwingine wafanyi biashara wakubwa katika masahaba, lakini ni wale ambao Allah aliwasifu rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Walikuwa kweli wakifanya biashara, Lakini ilikuwa biashara haiwi ni yenye kuwazuzua na kuwafanya wakawa wameisahau akhira yao. Aendelea kusema Sheikh, walidha jaa an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu kana yaqulu fi duaihi wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Mtume sallam alikuwa akimuomba Allah asijalie dunia kuwa ndio upeo wa kile anachokitamani na kinachomshughulisha na akili yake na upeo wa ilmu yake. Qala wala yadhurruhu aidan an yakuna min ihtimamihi bid-dunya ibqa'u auladihi aghniya. Pia haimdhuru Muislamu kujishughulisha na dunia kiasi cha kuwa awawache watoto wake na warithi wake kuwa matajiri baada yake. Watahsilu masalihihim wa arzaqihim, kutafuta maslahi yao na riziki zao, kama jaa fi alhadith innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Wewe Muislamu kuwawacha watoto wako wakiwa na uwezo ni bora kuliko kuwawacha wakiwa maskini waomba watu, ni bora. Fa abwabu az-zuhdi fi ad-dunya in lam tufham ala wajhiha faqad tasilu bil insani ila ad-dukhul fi naw'in min al-inhiraf wal mukhalafati li shar'i Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mlango wa zuhd ikiwa hautafahamika kwa namna inavyotakikana, huenda ukamfikisha mtu katika kuingia kwenye upotofu na kupinda kutokamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake. Falhasil anna al-insan yanbaghi an ya'rifa haqiqata ad-dunya wa khissataha, li'annaha radhila wa sur'ata zawaliha. Alhasil, mwanadamu atakikana ajue uhakika wa hii dunia na kuwa ni jambo duni na huondoka kwa haraka. Wa annaha mal'unatun mal'unun ma fiha, na kuwa hii dunia imelaaniwa na vilivyomo ndani yake vyote vimelaaniwa, illa alkhair wa dhikra Allah wal amal as-salih wat taqarruba ila Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa khairi na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali njema na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi alhadith inna ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wa ma walahu wa 'aliman wa muta'alliman au muta'alliman. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna ad-dunya mal'una, hii dunia imelaaniwa, mal'unun ma fiha, na vilivyomo ndani yake vimelaaniwa, illa, isipokuwa dhikra Allah, utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma walahu, na kile kinachofuata utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika amali njema, wa aliman, na mwanawachuoni, au mutaalliman, au yule anayetafuta ilmu. Hawa wako katika khairi, hawa wako katika khairi. Nasal Allah min fadli. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Iddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin ana maneno mazuri sana akizungumza dunia. Qala rahimahullah, fadunya fi alhaqiqati la tudhammu, hii dunia uhakika haisimangwi moja kwa moja. Wa inma yatawajjahu adh-dhammu ila fi'li al-'abdi fiha, kule kusimangwa na kutajwa kwa ubaya ni kitendo cha mja katika hii dunia. Wa hiya qantaratun wa ma'barun ila aljannati au an-nar, na dunia ndiyo daraja, ndiyo bridge inaomwelekeza mtu imma katika pepo au katika moto, waliyadhu billah. Walakin لما غلبت عليها الشهوات والحظوظ والغفلة والإعراض عن الله والدار الآخرة فصار هذا هو الغالب على أهلها وما فيها وهو الغالب على اسمها، Sara laha ismu adh-dhammi 'inda al-itlaq, lakini kwa kuwa katika hii dunia iliyoghilibu ni mambo ya shahwa na ghafla na kuupuuza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na akhira, ikawa watu wengi katika watu wa dunia hawa, wengi wao wana ihmal na kuidharau akhira, basi ikawa mara nyingi husimangwa moja kwa moja. Wa illa, la si hivyo, fahiya mabna al-akhirati wa mazra'atuha, hii dunia ndiyo kuijenga akhira yako hapa, na ndiyo sehemu unaopanda kile utakachokichuma kesho akhira. Wa minha zadul janna, na hapa katika hii dunia ndiyo wabeba kile utakacho kwenda nacho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفيها اكتسبت النفوس الإيمان ومعرفة الله ومحبته وذكره وابتغاء مرضاته. Na katika hii dunia ndiyo nafsi zimechuma iman na kumjua Allah na kumpenda na kumtaja na kutaka radhi zake. Wa khairu aishin nalahu ahlul jannati fil janna inma kana bima zara'uhu fiha. Na yale maisha mazuri waliopata watu wa peponi ndani ya pepo ni kwa sababu ya kile walichokipanda hapa duniani. Wakafa biha madhan wa fadlan ma li awliya'i llahi fiha min qurrati aluyun wa sururi alqulub wa bahjati an-nufus wa ladhati alarwah. Yatosheleza kuwa ni sifa nzuri ya hii dunia tukiangalia upande wa pili, na fadhla kuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake hupata pumbazo la macho yao. Si hapa watu uswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waju'ilat qurratu aini fi salah, na sala watu waitekeleza katika hii dunia. Kwa hivyo wale vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala pumbazo la macho yao ulipata pia katika hii dunia, na furaha katika nyoyo zao, katika nafsi zao, na ladha katika roho zao. Wanaim alladhi la yushbihuhu na'im, liraha na neema ambayo haina mfano wake, bidhikrihi, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatihi wa mahabbatihi wa ibadatihi والتوكل عليه والإنابة إليه والأنس به والفرح بقربه والتذلل له ولذة مناجاته والإقبال عليه والاشتغال به عن سواه. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua, kumpenda, kumwabudu, kumtegemea, kurejea kwake mtu anapokosea, na kuhisi furaha kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata ladha ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya sala na nyinginezo, na kuelekea kwake yeye na kujishughulisha na yeye pasi na yoyote mwingine. Haya yote yapatikana wapi? Hapa katika hii dunia kwa wale watu wema. وفيها كلامه ووحيه وهداه وروحه الذي ألقاه من أمره فاجتبى به من شاء من عباده. Na katika hii dunia muna maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, al-Quran, wahi, uongofu, na ni roho ya kuhuisha nyoyo za watu. Wahi huu huweka kwa anayemtaka, anayemchagua katika waja wake, yani katika mitume. Yote haya ni mambo mazuri ambayo hutokea katika nini? Hii dunia. Ndio Ibn Qayyim rahmatullah alayhi akataja kuwa dunia haisimangwi moja kwa moja, kinachosimangwa ni kile kitendo cha mja katika hii dunia. Kwa hivyo zuhudi ikieleweka kwa ufahamu huo, itakuwa ndio ufahamu ambao sheria imekubali watu waifahamu hii dunia, kwa asiwache moja kwa moja mpaka kuacha kujishughulisha na masalihi yake kama wanavyofanya manasara, na asiipige makamama moja kwa moja akasahau akhira kama walivyofanya nani? Alyahud. Na ndio utaona Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fath alivyokuwa awasifu masahaba, aliwasifu kwa sifa mbili tofauti. Qala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana.
Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Hapa wasifiwa na nini? Na ibada. Tarahum ruk'an sujadan, bimaana ni watu wa ibada nyingi sana. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, nyuso zao za ng'ara, alama ya kuwa mtu amwabudu kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema dhalika mathaluhum fi at-Taurah. Kwa hivyo mfano waliopigiwa masahaba katika Taurat ni wa ibada nyingi. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi ni watu hawapendi kufanya ibada. Allah alivyowasifu masahaba katika Taurat akawasifu kwa sifa ya ibada, na alipowasifu katika Injil akasema wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Akaeleza mfano wa mimea katika shamba, bimaana kazi katika hii dunia. Na huu ni mfano uliotajwa katika Injil kwa sababu manasara waliiacha dunia bilkulliya, wakasema kuwa hatuitaki kabisa hii dunia. Na nikizungumzia manasara na wazungumzia wale wa kikweli, si hawa wapanda mbegu, hawa wale wataka dunia tu. Tuzungumzia asl ya dini yao. Kwa hivyo hapa akakusanya sifa mbili za masahaba, kuwa ukiwataka katika akhira wako wazima wazima katika akhira yao, na ukiwatizama katika dunia ni wale wale utawapata sokoni wakifanya kazi na mabiashara na mashambani wakilima. Hao hao ukiingia msikitini pia utawapata wako msikitini na kufanya ibada. Na hivi ndivyo walivyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo huu ndio ufahamu sahihi wa zuhud, na baada ya kufahamu insha Allah taala tutaendelea biidhnillah taala katika abiyat zinazofuata kusoma ni namna gani ameieleza hii dunia mshairi rahmatullahi taala alayhi kwa maneno ambayo yana ushahidi wa Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.